Jina ninaitwa Mchungaji Elisha Elias, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Nkende katika mji wetu wa Tarime. Ninayo heshima kubwa sana kuwakaribisha kwa namna ya pekee watu wote, majirani zetu ndani na nje ya mji wa Tarime, kuungana nasi tunaposherehekea miaka 50 ya Injili na utume katika kanisa letu la Nkende na mji wa Tarime kwa ujumla. Ikumbukwe kwamba kanisa hili la Nkende ndilo kanisa la kwanza kuanzishwa baada ya wamishonari kuweka kituo katika eneo la Muderspach kule Kibumae, na kanisa la kwanza kuanzishwa katika mji wa Tarime lilikuwa ni kanisa la Nkende. Kwa hivyo tunaadhimisha miaka 50 tangu kanisa limeanza, na baada ya kanisa la Nkende kuanzishwa, kanisa hili limeendelea kuzaa makanisa mengine katika mji wa Tarime, na ikumbuka kwamba makanisa mengi yote unayoona katika mji wa Tarime yote yametokana na mama anayeitwa Nkende. Mwaka huu ni mwaka wa Jubilee ya miaka 50 ya utume, tunapomshukuru Mungu kwa kazi kubwa ya uinjilisti iliyofanywa na kanisa hili la Nkende. Sherehe hizi zitaadhimishwa katika sikukuu za vibanda ama makambi kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 12 mwezi Agasti mwaka 2023. Miaka 50 kuanzia mwaka 1973 hadi mwaka 2023. Nitumie nafasi hii kuwapongeza waasisi waliofanya kazi kubwa katika kanisa hili. Nimpongeze mzee Nathanael Marwa Iroga, mzee wa kwanza ambaye amefanya kazi kubwa. Ili eneo la kanisa lilikuwa ni poli kubwa, lilikuwa ni poli. Mzee huyo akaja hapa akafanya kazi kubwa ya kuweka mazingira. Ikumbuke kwamba hata shule ambayo tunaiona pembezoni tu mwa kanisa hili ilikuwa ni shule ambayo inamilikiwa na kanisa, lakini baadaye basi ikataifishwa kuwa shule ya serikali. Lakini yote tunamshukuru Mungu, maana pia ni sehemu ya utume. Ni washukuru wakina mzee Nyahiri, wakina mzee Werema Chambiri, wazee wetu ambao wamefanya kazi kubwa, na wengine wametajwa, wakina mzee Maburugi, wakina mzee Marwa Kehogo, waliofanya kazi kubwa katika eneo hili mpaka sasa sisi vijana tunasherekea na kuona matunda ya kazi yao ambayo imefanyika kwa miaka 50 sasa, na tunaendelea mbele na utume, maana tunajua Yesu anakuja hivi karibuni. Nikukaribisha sana katika sherehe hizi kuanzia tarehe 6 ambayo sherehe hizi zitazinduliwa na mkuu wa wilaya ya Tarime atakuja kutuzindulia tarehe 7 mwezi wa 8 2023. Tumealika wageni kutoka maeneo mbalimbali, kutoka ndani ya mji wa Tarime na hata nje ya mji wetu wa Tarime. Kwaya nyingi zimealikwa. Usikose kuhudhuria sherehe hizi za Jubilee ambazo zitafanyikia katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nkende. Bwana akubariki. Ninapoipongeza kamati kwa kazi kubwa iliyoifanya na ambayo inaendelea kuifanya, tunazidi kuwaombea wanakamati, tunazidi kuwaombea wazee wetu, waasisi wetu. Mungu awapatie afya njema ambao bado wangali wako hai. Tunatambua kwamba wengine wamelala, lakini basi tunaendelea kutambua kazi yao kubwa iliyoifanya. Karibu katika Jubilee ya miaka 50 ya kanisa la Nkende na mtaa wa Nkende. Bwana akubariki sana.
Asante, naitwa John Lame Kichomete, ni mkuu wa majengo katika kanisa la Nkende na mtaa wa Nkende vile vile. Mimi ni mshiriki wa kanisa la Wasabato Nkende ambalo ni mtaa mama unaounda makanisa matano yakiongozwa na kanisa la mama la Nkende, kuna kanisa la Mageni Airport, kuna Kuibanga, kuna Kemairi na kuna kanisa jipya ambalo ni kanisa la Masurura. Injili katika eneo la Nkende, umishonari ulianza miaka ile ya mwanzoni kabisa mwaka 1932, na aliyeongoza injili hiyo umishonari alikuwa anaitwa Mwalimu Okelo. Na shule ya Nkende ambayo sasa hivi nasema Nkende shule ya msingi, wakati huo ikiitwa Nkende Lower Primary School. Shule hiyo ilianza kwa kuunganisha watu kwa neno la Mungu na iliendelea hivyo, injilisti ukipenya katika mtu mmoja mmoja. Kanisa la kwanza kabisa kujenga katika eneo la Nkende ambapo ndipo ilipo shule ya sekondari, shule ya msingi Nkende, lilikuwa ni kanisa ambalo liliezekwa kwa nyasi na viti vyake vilikuwa ni vya matope, kwa maana ya kujenga mabloku ya matope na kukaa. Lakini iliendelea baadaye, sasa ndio likaja katika kanisa hili ambalo tunalo sasa, ambalo linatimiza miaka 50, ambalo lilizinduliwa rasmi kwa maana kwa wakfu mwaka 1973 katika eneo la Nkende, na limeendelea kuongozwa na wazee mbalimbali likipenyeza injili mbalimbali. Lakini kanisa la kwanza kabisa ambalo limetokana na kanisa la Nkende ni kanisa la Tarime Kati au Tarime Mjini. Hiyo ndio ilikuwa ni kundi la kwanza la Nkende, na baada ya hapo injili ikaendelea kupenya. Kwa kimsingi kanisa la Nkende lilitokana na kanisa la Kibumai ambako tunazoea kuita Mumas. Ndio ilikuwa ni kundi la Mumas, lakini sisi katika eneo la Tarime Mjini ndio kanisa la kwanza kupenyeza injili katika eneo hili, na limeendelea kufanya hivyo katika maeneo ya Kuibanga kama kundi la pili, Limekwenda Magena ya Airport, limekwenda Kemaini, limekwenda Masurura. Kwa hiyo ni kanisa ambalo limejikita zaidi katika uinjilisti kuliko hali zingine zote za miundombinu. Lakini pamoja na hayo, kanisa hili limefanya kazi kubwa ya miundombinu. Tuna kanisa kubwa kabisa ambalo tunategemea kupaua, lakini tuna nyumba ya mission au nyumba ya mchungaji ambayo tunayo tunategemea izinduliwe katika makambi ambayo tutahitimisha tarehe 12 mwezi wa 8. Kwa hayo machache, nawakaribisha sana Nkende, jisikieni mko Nkende. Hiki ndicho kitovu cha Injili katika eneo la Tarime mjini. Mungu awabariki sana.
Naitwa Jacob Sira Matiko, ni mzee wa kanisa la Waadventista wa Sabato Nkende. Kama alivyozungumza mchungaji wetu, kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa mama ambalo limeweka misingi ya Waadventista wa Sabato katika mji huu wa Tarime, na kutokana na kazi kubwa ya uinjilisti iliyoweza kufanywa, leo hii tunaelekea kuhitimisha ama kusherehekea miaka 50 ya Jubilee, ambapo kwa sehemu kubwa tumepanga mambo mengi ambayo yatakayofanyika katika Jubilee hii. Na sherehe hizi za sikukuu ya vibanda ambayo inajumuishwa pamoja na sherehe yetu ya Jubilee, tumejiweka katika mipango mikakati ya kuchangiza kiasi cha fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa jengo letu la kanisa ambalo tumeanza nalo tangu mwaka juzi ili kuhakikisha basi linakamilika kwa wakati, lakini pia kukamilisha nyumba ya misheni ambayo ni nyumba ambayo ya mchungaji ambaye ni mchungaji wa mtaa wetu na kanisa letu la Nkende. Kwa hiyo ndugu washiriki, wageni, waalikwa pamoja na viongozi mbalimbali wa dini ambao pia watakuwa nasi katika sherehe hii, tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kuhakikisha kwamba tunashiriki kwa pamoja katika sherehe hizi za miaka 50 ya Jubilee katika kanisa la Waadventista Nkende pamoja na mtaa mzima wa
Magabe Kesanta Keogo, ni mzaliwa katika eneo la Nkende, lakini pia ni muumini katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nkende. Tuna jambo la Jubilee katika kanisa letu la Nkende, ikiwa ni umishonari tunaouendeleza au tunaokumbuka ulipoanzia katika kanisa letu la hapo Kibumai mpaka leo hii kutawanyika katika Tarime nzima na hata nje ya Tarime. Tunawakumbuka sana wazee wetu waliokanyaga umande katika kueneza Injili, akina mzee Malwa, akina mzee Maburugi na akina mzee Kehogo na akina mzee Chambiri. Watu wote hao walishiriki sana vyema katika kukanyaga umande kwenye kupeleka Injili sehemu mbalimbali, na hata makanisa mengi sana yalianzishwa hapa Tarime. Lakini pia tunakumbuka kwamba hili jambo la Jubilee sio letu tu, lakini Mungu pekee ndiye anayetufanikisha hili jambo lote. Na pia tunawakaribisha sana watu. Tutakuwa na watu wengi sana katika hivi viwanja. Tutakuwa na watu zaidi ya 3,000 na katika viwanja vya Nkende, na tumejiandaa vyema kuwakaribisha na kuwahudumia pia kwa wiki nzima. Tunawakaribisha sana. Lakini pia tunawakumbusha kwamba katika viwanja vya Nkende ndilo eneo pekee ambalo lilileta amani, lilileta kusambaa kwa dini na likafanya hata wilaya ya Tarime ile fikra za watu zilizokuwa kwamba ni eneo ambalo ni katili na watu walikuwa wanapenda sana vita, lakini hapakuwa tena na historia kama hiyo. Watu wakachangamana, watu wakaja kutoka mikoa mbalimbali na kufika hapa kwa sababu ya dini iliyokuwa ikisambaa na upendo uliokuwa ukisambaa. Hivyo tunakukaribisha. Tutakuwa tuna mambo mazuri kwa wiki nzima, tutakuwa tumejiandaa vyema, tutakaribisha watu vizuri, watu wengi watahudumiwa na kila mtu atapata nafasi ya kufanikiwa.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.